Ebane guys, mtazamaji wa Herry Media, naitwa Alex_Ally_26 namba kutoka Herry Media. Ebane, big up sana kwa Ambrose pamoja na Mark Zedoni, washikaji zangu ambao wananisupport sana kwenye kazi yangu ambayo ninayo. Ebane, leo tuko kwenye Herry Media, tuko na mdada fulani ambaye mliwahi kumuona kwenye video Vixen, tena aliwahi kushiriki kucheza kwenye movie kwa za hapa kwetu kambini. Pamoja na hayo bana, leo tumeamua tukuletee story na yeye, kwa nini aliacha muziki na kwa nini alikuwa hafanyi tena hiyo kazi.
Mambo vipi?
Na
Poa.
Ujambo?
Sijambo.
Sawa bana, watazamaji wanataka wakujue wewe unaitwa nani?
Naitwa Zuali.
Zuali.
Yeah.
Zuali, mnakuwaga wangapi nyinyi mazuu?
Mimi sio Zuu, mimi ni Zua.
Ah, Zua. Kuna kitu fulani kimekaa kama Zuhali.
Zua Ali. Yule Zuu ni dada yangu.
Wewe na yeye mko vipi?
Yule dada yangu wa kwanza yeye, wa pili mimi.
Kweli?
Yeah.
Sawa bana, muda fulani tulikuona kwenye maisha ya movie na muziki kama video vixen. Lakini sasa hivi umepotea, tatizo ni?
Hakuna tatizo. Hakuna tatizo, ila bado kuna vitu ambavyo vilikuwa vimesababisha nikaacha. Yeah.
Kwa mfano?
Alex Mabula Nchimba.
Kwa mfano nini, kitu gani ambacho kimepelekea usimame kwanza?
Nilisema kwanza kwa sababu ya miezi 9 ile. Unajua tena. Lakini sasa hivi nishakuwa free.
Sawa, tukiachana hapo tusikie uliolewa. Ndio hivyo, tuambie kwanza uliolewa na mimba au ndio vile mshikaji amefanya mpaka harusi?
Yaani niliolewa na mimba. Ila ndio bado tuna mipango ya harusi.
Sasa naona sasa hivi umeshazaa.
Ndio nishajifungua sasa hivi. Sio nimekuwa mwepesi. Yeah.
Sawa, tukiachana hapo, hivi maisha ya ndoa unaonaje?
Maisha ya ndoa yapo kawaida tu. Sema tofauti na nilivyokuwa nyumbani. Unajua kuna vitu natakiwa niache, kuna vitu natakiwa nifanye. Kama hivyo.
Unaona kabisa utaweza?
Nashindwaje sasa nitaweza? Kama inawezekana lazima niweze, nitaweza.
Nyama, naona umechoka kuibaiba. Ukaona no, ngoja nipange.
Nimechoka kuiba. Yeah.
Hivi mume wako anaitwa nani tena?
Anaitwa Alex Nyani Dume.
Nyani Dume. Kwa nini ukapendelea kuwa na Nyani Dume?
Nilimpenda tu. Nilimpenda, akanipenda, tukafurahiana.
Haya, tukiachana hapo. Hivi uliishi naye miezi mingapi kwenye mahusiano?
Hatukuchukua muda sana. Tulichukua kama miezi mingapi? Tony. Kwa mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 na tukachukuana.
Labda halikukuta kwenye mazingira gani?
Kawaida nyumbani tu. Yeah.
Labda yeye anafanya kazi gani?
Kwa sasa hivi hajawa na kazi. Ila ni mwanasanaa vile vile.
Ah, mwanasanaa, ndio maana ukaona uchukue na mwanasanaa mwenzako.
Yeah. Tulichukuana japokuwa anasemaga eti wasanii hawaonagi, sijui kuna watu waga wanaongea hivyo. Yeah.
Wengi sana. Kama wangapi hivi? Hivi muda siku uliolewa watu walikuambiaje kwanza?
Hakuongea chochote ila watu wengi walishangaa nilivyoolewa. Kwanza kuona mjamzito watu wengi walishangaa sana.
Wakakupa comment gani pale?
Hamna. Hakutoa comment yoyote, sema walikuwa wanasema nimeharibu tu, sitarudi tena kwenye game sijui na nini, nikaambia ni vitu vya kawaida hivyo. Yeah.
Sawa, bana, uliolewa, sasa hivi unasema umeolewa, upo na mume wako, una mtoto, sawa, tumekubali yote. Tukiachana na hapo sasa turudi sasa kwenye maisha yako ya kazi ambayo ulikuwa unaifanya nyuma. Vipi, uliendelea nayo au ndio hivyo?
Kwa sasa hivi sijaendelea bado ila nitaendelea. Na wiki 3 hivi tokea nimejifungua. Na imani ikiwa sawa nitaendelea tu, maana ni kazi ambayo nilikuwa nafanya, ni kama kipaji fulani tu ambacho nilikuwa nacho. So kuachana nacho ni vigumu.
Sawa, na tukirudia hapo kuna kitu fulani kimeingiliana. Ndio hivyo mume wako amekuruhusu uendelee au ndio hivyo tu amekukazia?
Unajua kwenye kazi ile nilikuwa nafanya kazi nyingi. Kwenye video nilikuwepo, nilikuwa nafanya movie, umeona? Na kuimba nilikuwa najaribu ndio. Lakini hata kama nikisema nirudi kwenye game, kuna baadhi nitaviacha. Umeona?
Mfano?
kwenye video vile haunifanani tena, lazima nitauacha. Ila kama kufanya vile ma short video manini kwenye movie, naweza nikarudi.
Sawa, inatokea kama unaweza ukarudi, inatokea umeacha huko kwenye video sawa. Inatokea sasa umepewa sini ucheze na mwanaume ndani kama vile mke na mume, utakuwa tayari kuicheza au mpaka ujiulize kichwani?
Kama nafanana nitaicheza, lakini nikiomba vingi sana siwezi nikacheza. Si unajua tena.
Ndio hivyo nani, au utakuwa unaenda na ulinzi kabisa, baba mwenye nyumba utakuwa unaenda
Kosa ulinzi. Siwezi nikakosa ulinzi kama unavyoona.
Sawa bana. Na mbali na hapo, imetokea sasa mume wako hayupo, kwamba bana mume wangu amesafiri, alafu ndio hivyo umepata dili la kazi, unatakiwa kafanye kazi. Vipi, utaenda kujiamulia au ndio hivyo mpaka mume aongee?
Siwezi nikajiamulia. Unajua mpaka kwenye hatua ambayo nimeshafikia, sio tena wa kujiamulia, nimeshakuwa chini ya mamlaka ya mtu. Sawa? Kwa hiyo mimi nafuata vile ambavyo anataka yeye. Nikipata dili lilo, kama nikimwambia nimepata kazi, akikataa na mimi naacha, akikubali nafanya. Kama hivyo.
Hiyo pole, lakini
Hayo pole nini sasa? Nishapoa.
akikataa ndio hivyo bwana, hataki, ndio umekosa hela.
Nakosa. Yeah.
Sawa, labda kwa nini siku moja usimwambie bana mume wangu bana, licha hivyo nataka na mimi kwenye kazi yako au kundi lako na mimi uniingize la sanaa?
Naweza nikamwambia ndio, lakini kwa muda huu so bado.
Nini?
Bado kuna, unajua bado mtoto kaniweka busy. Kwa hiyo siwezi nikafanya kwa sasa hivi.
Unajua
Lakini muda ukifikia nitamwambia na mimi napenda. Umeona? Sasa ikiwezekanaje kama akikubali au vipi, na najua aweza akakataa. Ya, aweza akakataa kwa yani, lakini kwa mipaka, lakini kama nilivyokuambia. Yeah.
Sawa, ndio hivyo sasa tufanye wewe na yeye amekupa sini wewe kama mke wake vile vile, ndio hivyo sasa nani inatokea. Inakuwaje?
Naitendea haki kabisa. Yeah.
Kwa ni mume.
Da.
Sawa, ukija kwangu mimi kama mimi Kapuku hivi ndio hivyo na mimi nataka sini kama mume wako. Tunafanyaje?
Anaweza nikacheza, maana so reality nacheza tu.
Mbali na sanaa, labda katika ule muda ulikuwa upo nyumbani kwenu, uliwahi kufanya kuandika nyimbo yoyote au ila kuimba?
Yeah. Nilikuwa nishaimba, nilikuwa najaribu, lakini sote ndo nilikuwa na unajua kipindi kile nilikuwa najaribu kufanya kila kazi. Nilivyoingia kwenye masuala yale ya sanaa tu, nilikuwa naigiza, umeona, na kuimba pia nilikuwa najaribu. Yeah.
Hapo kaamua bana, ngoja niolewe.
Nikaamua ndio. Maana nilichoka nyumbani nikachoka kuimba.
Okay. Sasa hivi unajipimia
Najipimia sasa.
kama mara ngapi kwa kutu?
Haya kuhusu sasa, haya kuhusu ni ya kwangu.
Tuambie bana. Unakuona mume wako.
Haya kwangu mimi na yeye.
Bana mke wa director Nyani Dume. Haya bana. Sawa, mbali na hapo. Hivi ukiwa nyumbani unapendelea kufanya kazi gani?
Kazi yote naweza nikafanya tu ambayo imenijia kwenye kichwa. Lakini bado sasa hivi, si nimekwambia bado mtoto sasa hivi kaniweka busy. Sasa hivi bado nipo nyumbani kabisa, sijaona kazi yoyote. Yeah.
Hivi mume wako umeshamzoea asilimia ngapi?
Kama 95 hivi. Yeah.
5 zipo wapi?
5 bado. Unajua bado na ile aibu aibu nini?
Nini?
Yeah. Ndio kwenye 5.
Na ikitokea kwamba umekorofishana naye, kitu gani ambacho unaweza ukawahi kumwambia?
Kukorofishana naye kama aje kwa mfano.
Hivyo tu kuzozana, tunajua maisha ya ndoa
Kukorofishana ni kawaida. Yeah. Na mimi siwezi nikapenda kama nikikorofishana ni tufikie hatua mfano kama narudi nyumbani na nini, tunavumiliana tu. Kama kuna vitu kanikosea na nini nitaambia jikosoe, maana binadamu sisi tumuombee makosa ujue. Yeah, kama hicho.
na unajua katika maisha kuna kule mwanaume bana hatosheki, hariziki na mmoja. Labda kwa mawazo yako wewe unaweza mume wako akuchukua hatua ya kumuoa mwanamke mwingine. Hicho kwako hicho kitu nakichukuliaje?
Nitachukulia kawaida tu. Nitachukulia kawaida maana mwanaume hujuaga sio mmoja. Mwanaume sio mmoja, nitachukulia kawaida tu. Sasa nitafanyaje? Nikitaka wa kwangu labda nichonge wa mti. Wanasemaga chape yao kaburi. Labda hivyo.
Kwa hiyo bana, huyu mama anakuambia ruksa kwa mume wake, lakini au ana mipaka au ndio hivyo?
Mipaka nini?
Ndio hivyo harakati yake ya kuibaiba, awe na mipaka au ndio hivyo umemruhusu?
Mimi siwezi nikamruhusu. Wewe ungekuwa ni wewe ungemruhusu?
Mimi kwa mfano kama hivyo tu.
Mimi siwezi nikamruhusu. Ila kama anaiba, aibe, mimi nisijue.
Kijua.
Yaani nikijua. Hata kama ni mwanaume sio mmoja, lakini nitachukia. Na hakuna mwanaume aga anamruhusu mwanaume wake eti iba au oa mwanamke mwingine, hakuna. Mwanaume akiamua kuoa anamwaga mwenyewe tu. Anaamua hivi, nataka nioe. Labda tabia zangu zimemshinda, labda kuna vitu kwangu hapati. Umeona? Sawa, anaamua aoe mwanamke mwingine, lakini mimi akija akanifuata, hata kama mimi kuna vitu fulani yani simfanyii ambavyo wewe kashaona mimi sivifanyi na sivifanyi kweli. Akiniambia mimi kuna vitu fulani naona kwako hakuna, kwa hiyo nataka nioe. Mimi hata kama kweli hakuna, siwezi nikamkubalia aoe. Yeah.
Sawa, tukija sasa kwenye maisha ya ndoa na yale maisha ya usingo, vitu gani ambavyo umevimisi kwenye maisha yako ya usingo?
Kwenye maisha ya usiku kuna vitu vingi nimemisi.
Mfano?
Unaona kama sasa hivi niko hapa upweke nini, eh? Nilikuwa nimezoea mitoko na nini, Jumamosi Jumamosi naweza ku yaani vitu kama hivyo. Sasa kwa sasa hivi ni hakuna. Yeah.
Kwa hiyo labda vitu gani ambavyo umevipenda kwenye maisha ya ndoa?
Nimependa kwa sababu kwanza kukaa nyumbani sana waga yaheshimishi mtu. Nakaa nyumbani nafanya nini? Sawa. Cha kwanza hicho. Na cha pili nimeheshimika. Kwa vile kwanza nimeshakuwa na mtoto sasa hivi nina heshima, naitwa mama. Nimeshabadilishiwa jina. Umeona? Kitu kama hicho.
Mama nani tena?
Naitwa Mama Mariamu. Mama Mariamu au Mama Chantal.
Mama Mariamu au Mama Chantal, majina yote mawili.
Ya, ila jina ambalo jina lake kabisa anaitwa Chantal mwanangu.
Baba ndo akampa hilo.
Ya.
Haya bana, watazamaji wengi sana wamekumisi kwenye game yetu ya movie, ya video vixen mpaka kwenye movie. Labda wewe unawaambia kitu gani?
Wanaonimisi kwenye ile njia ya video, ule video queen, labda wale wenyewe niwaambie, yani ile kazi mimi yani siwezi tena. Labda hata kama nikionekana kwenye mziki, labda nimecheza sini fulani labda, lakini tena vile vya na nini nini vile hapana. Soja tena wanaume wetu wa siku hizi hawezi akaniruhusu tena nifanye vile. Hata mimi mwenyewe kwanza kwa heshima yangu siwezi nikafanya vile tena. Ya. Au kwenyewe naweza nikamwambia kidogo ambao walikuwa wanapenda wanisamee. Lakini kwa ile njia huku kwenye movie na nini wenyewe niwaambia wanisubiri tu. Siku sio nyingi nikiwa sawa naweza nikarudi. Yeah.
Vitu vingapi ambavyo unavipenda kutoka kwa mume wako kwanza?
Navipenda kwake. Yeah. Mimi nitakutajia kimoja tu.
Sawa sawa sawa.
Umesema?
Vitu gani ambavyo unavipenda kutoka kwa mume wako?
Ninavyovipenda. Cha kwanza ninachokipenda ni muelewa, ananielewa. Ya, ananielewa. Sio mbishi. Umeona?
Bana, kama mlivyomsikia dada yetu, sauti imekatika, mtatusamea kidogo, sauti imekatika, lakini ndio tulikuwa tumefika hitimisho. Kama mlivyomsikia anaitwa Zua. Anaitwa Zua. Kwa hiyo nadhani mambo ni bo, mambo ni KK. Unyama ni mwingi sana hapa katikati. Kama nilivyokuambia anaitwa Alex_Ally_26 number. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea kwenye channel yangu, bro, yani fanya kama una subscribe. Afu weka na kengele kabisa.